Yes bana, hujambo, karibu mwanamichezo, karibu sana we ambaye kila siku unazidi kuwa nasi bega kwa bega ili tuweze kutaarifu au kukupatia taarifa ambazo tunazozipata za kimichezo kila siku kupitia TV yako kabisa bora Afrika Mashariki, na si nyingine ni Bahigeze TV. Nami ni mwanamchezo wako Andrew Nehemia. Karibu sana tukapashane taarifa za kimichezo kama ambavyo zinavyotufikia hapa. Bwana, kubwa zaidi katika kitu ambacho tunachokizingatia ni kwamba taarifa ambayo ipo ni kutokea pale Azam. Kumbuka kwamba ligi inaelekea ukingoni. Sasa mambo yanayojiri ni yapi? Ni ya usajili wa timu mbalimbali za hapa nchini Tanzania. Timu gani hiyo? Bana, Azam mara baada tu ya kuelekea mwishoni mwa msimu huu tayari wameanza kusaka kocha mwingine ambaye anaweza kaja kukinoa kikosi hicho mara baada tu ya kocha ambaye yupo Tausam kuonekana kushindwa kukinoa vizuri kikosi hicho. Sasa ni kocha gani huyo ambaye anafukuziwa? Ni Florent IBENGE, kocha ambaye amekuwa kwenye mafanikio makubwa sana katika vilabu vingi hapa barani Afrika na sasa akiwa katika kikosi cha Al Hilal ya Omdurman huko akifanya kazi. Sasa Azam nao wamevunja ukimya na kusema kwamba wao wanahitaji huduma yake ambayo inaweza ikaja kusaidia Azam kawa ni timu bora sana, kwa sababu uwekezaji ni mzuri ambao walionao, nao wanahitaji wachezaji ambao ni wazuri, kocha mzuri ambaye anaweza akaja kufanya mapinduzi makubwa katika vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga. Kwamba inakuwaje? Bana, ni siku chache ambazo hii issue imeanza kuzungumziwa, nami nikaona sio mbaya nikuletee hapa uweze kufahamu wewe ambao hujapata kufahamu kuhusiana na taarifa hii, ili kabisa mambo yatakapokuwa yameiva usije ukashangaa imekuwa kuwaje Azam tena kuweza kufanya jambo kama hili la kuweza kuleta mapinduzi makubwa sana katika ligi yetu ya Tanzania bara. Pengine itakuwa ni taarifa nzuri kwa wale mashabiki wa Azam, lakini pia tunatamani hata sisi ambao tunatazama mchezo au ligi ya Tanzania bara tukiona Azam ikiwa na ushindani mkubwa kwa hizi timu mbili za Simba na Yanga, ili tuweze kuwa na Mzizima Dabi ambayo ni yenye nguvu kabisa kabisa kabisa. Bana, hiyo ndio taarifa ambayo ipo inayoendelea katika mitandao ya kijamii. Hii ni Bahigeze TV. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike, kushare vile vile na kucomment kwenye taarifa zetu ambazo tunazozileta hapa.